Kwenye issue ya Feisal kuna siku niliandika hata andiko moja nikisema huyu tunayemshuhudia ni peak Feisal Salum. Kuna utofauti naonaga ya maneno watu jinsi wanavyoyatumia. Prime, wanasema katika prime yake, katika peak yake. Nafikiri huwa wanachanganya sana maana, ni mtu anaileta ya huku ya huku ya huku anaiweka hivi. Prime ni kile kipindi ambacho unacheza kwenye fomu yako ya hali ya juu. Inaweza ikawa labda kwa miaka 3, miaka 4 uko kwenye fomu ya hali ya juu, yani unacheza pa consistency. Kwa hiyo unasema huyo yuko kwenye prime yake, yani msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unamuona jinsi anavyocheza. Peak katika kile kipindi cha misimu minne, unaweza ikatokea kuna msimu mmoja amecheza katika level hiyo ambayo unasema now this is it, yani hakuna zaidi ya hapa, kwamba ile performance unasema bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya kwa daraja la juu katika hiki kipindi, ndio unaweza kusema now that's the peak year. Na nafikiri kwa Feisal mimi naona ni msimu, licha ya kwamba bado hujaisha, lakini tayari namuona a peak Feisal. Mtu anaweza akaniambia, Ambangile, umeziona namba zake za msimu uliopita? Nafikiri msimu uliopita Feisal ubongo wake ulikuwa unafikiria kama a forward player, kama a second striker. Yani alikuwa anafikiria sana goals, goals, goals. Msimu huu game yake imebadilika. Sasa hivi Feisal mechi inaweza ikaisha ana assist, ana goli, lakini ameiathiri kwa kiasi kikubwa sana. Position ambazo anaenda kuombea mpira, position ambazo uwanjani umeona anazipiki, anatakiwa awe sehemu gani, sehemu gani, aina choices ya pasi zake, long short, inaenda na uzito mkubwa ama inakuwa tu ni nyepesi tu. Pasi zake sasa hivi zinazungumza sana, tofauti pengine na msimu uliopita. And then sasa hivi unamwangalia hata physically jinsi alivyo, unamuona uwanjani akiwa anaingia ni kama vile ana uhakika yoyote nitakayegongana naye mimi niko salama. Yani physically yuko katika sehemu ambayo ndio tunasema ndo peak sasa, ni hapa yuko katika sehemu ambayo anaweza akacheza aina yoyote ya football, kwa sababu physically sasa hivi yuko vizuri, uwezo wa kudumu uwanjani kwa muda mrefu, the way anavyocheza dakika ya kwanza ya 89 uwezo ukaona utofauti ni jinsi gani mwili wake sasa hivi ulivyokubali, uelewa wa nafasi anayocheza sasa hizi, mahitaji yake umezidi kuboreshwa zaidi. Nafikiri pia unaweza ukampongeza na kocha pia Tausi kumtengenezea hayo mazingira. And then anacheza na yale majivuno chanya uwanjani, kwamba unajua kuna yule mtu achana haya, kwa mfano ya Mtenja, umemwangalia kwa Feisal, yani jinsi anavyocheza ni kwamba mimi ninajua kuliko wewe, mimi nina uwezo na vyovyote utakavyonifanyia bado ninaweza nikaathiri mchezo. Na hata saizi ukiwa unamwangalia decision making katika zile mita 25 za mwisho 30, unaona nini anachokifanya. Kwa amekuwa mchezaji ambaye mimi nasema hii ni peak Feisal, bila kujali namba zake, package general play yake, jinsi tu anavyocheza uwanjani, anaathiri mchezo katika mazingira makubwa sana. Na hii ndio unaweza ukamtengenezea sasa mchezaji kwamba kuna wale wachezaji wanaweza wakaathiri mchezo katika eneo dogo tu la uwanja, kajimegea lile eneo dogo tu la uwanja, jinsi anavyo akaathiri mchezo. Feisal sasa hivi anaathiri mchezo katika eneo kubwa sana la uwanja. Ndio unaweza ukaanza kumpa jina la high zone of influence, kwamba ni eneo lake kubwa ambalo anaweza akaathiri uwanjani lina faida sana kwa timu yake, kwa sababu anaweza akawa karibu hata Adolf Mtasingwa and then akaswitch mpira ni kwenda kwa Nado ama ana kwa fullback ambaye ame overlap, na ile pasi ikawa inaenda kuleta athari chanya kwa timu yake, jinsi gani wanavyoweza kutengeneza nafasi. Anaweza akafanya runs, zile runs zake hazijaacha bado zipo. Anaweza akatoka kwenye midfield deep mpaka akafika kwenye penalty box kumalizia nafasi, and then anaweza akapiga shuti hata la mita 25 na bado likawa lina athari. Kwa hiyo saizi hata ukiangalia ile influence yake iko kubwa sana uwanjani, na ndio maana naamini huyu mtazamo wangu mimi namshuhudia a peak Feisal Salum.